Hapa na wenzangu wa kamati ya usalama wilaya ya Ubungo kufuatia kitu ambacho tumekibaini kwenye eneo hili. Lakini nitangulie kuwashukuru sana majirani wote wa eneo hili na raia wema wa Tanzania kwa namna ambavyo wameendelea kufanya kazi kubwa ya kulilinda taifa letu. Kama tunavyofahamu kwenye nchi yetu, pombe aina ya viroba ilikwishaweka zuio kwa muda mrefu. Viroba haviruhusiwi kuwepo katika maeneo yetu. Lakini kwa bahati mbaya sana na kwa masikitiko makubwa, wako baadhi ya Watanzania wachache wasio waaminifu ambao wameendelea kuwa na pombe hizi za viroba. Sasa kupitia taarifa za raia wema tuliweza kupewa taarifa juu ya uwepo wa godown ambalo lina pombe kali hizi, na pombe hizi zimekuwa zikitolewa usiku. Tafsiri yake ni kwamba mzigo huu huwa unakwenda unazungushwa tena unarudi kwa watumiaji. Sasa hiki ni kitu ambacho hakikubaliki kwa mujibu wa sheria na hakikubaliki kwa mujibu wa taratibu. Lakini tumefanya ukaguzi wa kina kwenye eneo hili. Unaweza kuona namna ambavyo stock ni ya kutosha. Tuko na wenzetu wa TBS wamefanya kazi yao, lakini pia tunao wenzetu wa TRA wamefanya kazi yao, na tulikuwa tuna wenzetu pia wa Tume ya Ushindani na wenyewe wamefanya kazi yao. Yale ambayo tumeyabaini ni yafuatayo. Moja, kuna uwepo wa pombe hizi ambazo zilikwisha zuiliwa kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu. Lakini mbili, pombe hizi ukiziangalia zina tarehe ya kutengenezwa peke yake. Tarehe ya mwisho pia haipo. Lakini tarehe ya kutengenezwa ni mwaka 2015. Lakini pia tumebaini uwepo wa bidhaa ambazo zilikuwa zimeshatolewa maelekezo ziweze kuteketezwa. Kwa hiyo jambo kama hili ni jambo ambalo halikubaliki na sisi tumeshatoa maelekezo yafuatayo. Jambo la kwanza, wenzetu wa TBS ambao wanasimamia pale ambapo bidhaa kama hizi zilizozuiliwa zinatakiwa zisiingie kwa mlaji, wataendelea kwa mujibu wa sheria kuhakikisha kwamba mzigo huu unateketezwa. Lakini mbili, kwa kushirikiana na jeshi la polisi watahakikisha mmiliki wa mzigo huu anapatikana ili sheria pia ziweze kuchukuliwa dhidi yake. Na nitumie nafasi hii kutoa rai tena kwa viongozi wenzetu wote wa serikali za mitaa, panapokuwepo na magodauni kama haya kwenye maeneo yetu, ni lazima macho yetu yawe on wakati wote, masikio yetu yawe on wakati wote. Kama unavyoweza kuona hapa, raia wamekuwa wakiona magari yakiingia usiku peke yake. Sasa wananchi wanajiuliza, inakuwaje magari yawe yanaingia usiku peke yake? Kuna kitu gani kinaendelea kwenye eneo hili? Lakini mara baada ya taarifa hizo unaweza ukaona kitu ambacho tumekiona. Niwashukuru sana wananchi ambao wameweza kutoa taarifa hizi kwa sababu wametusaidia kuwanusuru Watanzania wengi ambao wanaathirika, lakini pia na watumiaji wengine ambao wanakuwa wanafikishiwa mzigo huu. Na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kufanya uchunguzi wa kina kubaini destination point ya mzigo huu ni wapi zaidi. Kwa hiyo mara ambapo vyombo vyetu vitaendelea kubaini na taarifa zitaendelea kutolewa. Kwa nitumie fursa hii kuwashukuru sana wananchi na kuwashukuru sana vyombo vyote vya ulinzi na usalama wilaya ya Ubungo kwa kazi kubwa na njema ambayo wamefanya. Kwa mujibu wa taarifa za awali, tumekuta baadhi ya nyaraka ziko hapa na nyinyi mtapata nafasi ya kuziona, nyaraka mbalimbali ambazo zinatolewa na mamlaka mbalimbali za serikali. Kuna leseni zinazotolewa na halmashauri, lakini pia kuna TIN number ambayo inatolewa na wenzetu wa TRA. Kwa mujibu wa taarifa za awali, mzigo huu umesoma Tema Enterprise. Inaonekana hii ni kampuni ya Tema Enterprise ambayo inapatikana huko Temeke. Kwa hiyo uchunguzi wa kina unaendelea. Wito wangu ni mmoja tu kwa mmiliki wa godown hili pamoja na mwenye mzigo huu ambao amekuwa akitumia usiku peke yake kuweza kufanya kuondosha mzigo. Atakapoona taarifa hii, wajibu alio nao ni kuhakikisha kwamba anakwenda kuripoti kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. OCD wetu wa Kimara ambaye ndio anawajibika na eneo hili kwa kuhakikisha usalama, lakini pia tuna wenzetu wa TBS ambao watabaki wanahakikisha huu mzigo unateketezwa na kwenyewe anaweza akaenda akaripoti. Kwa hiyo aidha aende TBS ama aende jeshi la polisi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.